Mlipuko wa virusi vya korona umeathiri sana maisha ya Wakenya kiuchumi, hasa baada ya biashara za kimataifa kusitishwa na kuwekwa kwa masharti ya kuweka watu nyumbani. Zaidi ya familia 1,000 Nairobi zinatarajia kupata misaada ambayo imetolewa na hazina ya serikali inayolenga kuleta usawa katika jamii.
I officially declare that this food is now ready for.
Mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nairobi, Esther Passaris, amezindua upya misaada hiyo ya vyakula akisema itasaidia familia 1800 maeneo tofauti Nairobi. Inatazamiwa kuwa mgao huu utawalisha wakazi kwa muda wa majuma 2.
And we also have sanitary towels that we're giving because we've heard that there's a lot of need for sanitary towels. So we've got 48,000 sanitary towels we'll be distributing across Nairobi. We're working with various partners that are doing a good job raising funds and buying sanitary towels. We've also got masks. You know, we've been seeing a lot of our children are also walking around without masks.
In order for the government to make sure that these donations get to the people it is intended for. That is why it is using the DCCs, because they are the ones at the grassroots.
Each of the bag will cost 2,100. And we have 1,800 bags. We have given the county commissioners today 900. On Thursday, we are giving to cancer patients, we are giving to PWDs and to the public.
Vijana pamoja na watu wasiojiweza katika jamii wakiwemo wanaoishi na ulemavu ni miongoni mwa wanaolengwa kufaidika na mpango huu wa serikali, japokuwa kunao wanaoteta kuwa hazina haiwafikii. Passaris anasema wanaotaka kusaidiwa wanafaa kufuata utaratibu mwafaka wa jamii.
The youth and the women, the way government works is that you have to be a registered CBO or a self-help group. You have to have at least 20 members. You have to have a bank account. You have to have the discipline to show that you are doing table banking or you are doing a project.
Hazina ya Ngafu ni shirika la kiserikali chini ya Wizara ya Huduma kwa Umma, Vijana na Jinsia ambayo inalenga kuimarisha maisha ya jamii. Zaidi ya Wakenya 300,000 wamepoteza ajira kwa sababu ya mlipuko wa virusi vya korona. Hivyo Wakenya wengi wanataabika sana, kwani biashara nyingi aidha zimefungwa. Hali hii imefanya serikali kubuni mradi wa kazi mtaani pamoja na kusambaza vyakula na fedha kwa jamii. Labaanshabaan, KUTV.